Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza khutba, kwanza tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Na wasokuwa na madeni Mwenyezi Mungu asiwaate wakawa wenye kuhitajia kujitia kwenye madeni yasokuwa na muhimu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Awajalie ni tuzo la ito kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni watumishi wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bila shaka wale waelewao matukio wajua leo hakuna khutba inaostahiki ila tuzungumzie masala ya nini hukumu ya Waislamu au Muislamu au Uislamu juu ya kusherekea, juu ya kuhudhuria, juu ya kusapoti mwaka mpya. Wenyewe watuambia alfaqihu ibnu waqti. Faqihi yani mwenye kuelewa dini ni yule ambaye kwamba anajua kwenda na wakati, anaelewa ile situation, anaelewa ile misimu. Na ndio lengo la madhumuni ikawekwa khutba ya Ijumaa, zikapunguzwa raka mbili. Fikiria wewe umepunguziwa raka mbili ukaekewa khutba mbili. Lengo na madhumuni ni yule khatibu aangalie Waislamu wahitajiwa kuelezewa au kukumbushwa au kutanabahishwa kwa jambo gani. Dini yetu ya Kiuislamu la hirmana fihi, hakuna dini haifai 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 haifai, kila kitu hakifai, lala. Lakini iliyoko katika Uislamu, wacha hili, fanya hili. Hata katika mambo ya kitabia, hata katika mambo ya kiada na desturi, ikiwa kulikuwa kuna ada mbaya ilibadilishwa ikawekwa ada nzuri. Ikiwa kulikuwa kuna tabia mbaya ikabadilishwa ikawekwa tabia nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allah al-Islam. Mungu alipochagua Uislamu ni dini, kisha akatwambia fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kuna maumbile Mungu ashatuumba. Mungu ajua sisi ni lazima tufurahi, ajua ni lazima tuhuzunike, ajua ni lazima tupende, ajua lazima tuchukie, ajua lazima tuwe na hili tulale, ajua lazima tuamke, ajua lazima tule, ajua lazima tutashikwa na njaa. Kila kitu hakutuachia tu hivi. Haya, angalieni nyinyi, maadamu kile kitu kina moja katika mawili. Mambo tuyafanyao ni aina tatu, hayatoki katika haya aina tatu.
Ima lile jambo litakuwa lenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tushaelezewa na sharia. Ama lile jambo la fungamana na kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu na dini yake, tushaelezewa katika sharia. Ama ni jambo la kitabia, halikukurubishi kwa Mungu, halikuweki mbali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antum adra biadhwaqi dunyakum, nyinyi wenyewe mwajua testi ya dunia yenu. Mambo mengine ya kidunia dunia nyinyi mwenyewe mwajua testi. Niwape mfano. Sisi hapa leo tumekuja kuswali Juma, kila mmoja amevaa alichokivaa. Ima pengine amevaa hajui kamwe amevaa. Mbona umevaa fulana hii? Fulana gani? Akawaiangalia, kumbe hata hajui amevaa fulana gani. Lakini wengi wetu mtu amekusudia. Kwa sababu gani? Huyu testi yake yampa, mimi nataka mvae green, ni testi yake. Mimi nataka mvae blue, ni testi yake. Mimi nataka mvae nyeupe, ni testi yake. Je, hii rangi ina mafungamano na kuwa ukivaa rangi hii utakuwa karibu zaidi na Mungu, ukivaa rangi hii utakuwa mbali na Mungu? La, ila kwa yule atakayekuvaa kitu ambacho kwamba kimependekezwa na sharia. Kwa mfano, siku ya Ijumaa ni uzuri watu kuvaa nguo nyeupe, nguo nyeupe, kanzu nyeupe, shati leupe, ni tracksuit nyeupe, almuhimu cheupe, kwa ajili ya kufuata sunna, huyo atapata thawabu. Lakini la mujarradi ya nguo kama nguo, hakuna nguo hii ya kukurubisha kwa Mungu na nguo hii ya kuweka mbali kwa Mungu, ila kwa malengo. Malengo ndio yatatofautisha. Sasa mmevaa kuwaonesha watu kwamba wacheni kuvaa mitumba, angalia kitu ni hichi baba, original. Sasa wewe ifakhirisha na jambo ambalo kwamba si la fakhri. Kwa hiyo katika dini kuna mambo ukiyafanya ya kuweka karibu na Mwenyezi Mungu, ukiyafanya ya kuepusha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutahadharisha nayo. Ndugu zangu, hakuna mada yoyote, hakuna maelezo yoyote, hakuna subject yoyote, hakuna topic yoyote, hakuna maudhui yoyote ila utapata maoni ya kibinadamu wa kawaida hayana value, hayana kima. Hatutakiwi sisi katika maisha yetu tuende kwa maoni ambayo ni ya mtu wa kibinafsi. Lazima yale maoni tuyaambatishe sharia, nayo yazungumzia nini, sharia yaelezea kitu gani, sharia imeligusia hili kwa namna gani. Leo tunataka kuizungumzia kadhia ambayo kwamba ni muhimu kwa wakati kama hunu izungumzwe, na hii kadhia ilikuwa haiko. Sisi ni watu wa kwenye 70, waliokuwa chini yetu watakumbuka. Yaweza kuingia mwaka mpya hata ulikuwa hujui. Kweli si kweli? Mimi ni wa 70 tu, lakini wale wakina 60 kwenda nyuma ndio Ame Hamid, ilikuwa ikiingia mwaka mpya mtu hata hajui, mpaka pengine aende kazini ambiwe, au ile pangine haswa wale waloishi zama pangine za Mwingereza za mkoloni, pangine akiwasikia leo wakoloni wana sherehe zao, ndio walikuwa tukisema namna hiyo. Lakini hebu tuseme ni kweli, walovalia njuga Christmas mwaka mpya zaidi ya Waislamu ni nani? Percentage ngapi ya Waislamu ndio wanaopanga kusherehekea mwaka mpya? Na mimi nikizungumza haya simkusudii yule enda kwenye bichi na wapi na wapi tukatoka mawazo. Najikusudia mimi na wewe unaonisikiliza. Je, mimi na wewe tunao sherehe au tunao mambo ambayo kwamba sio yetu, twayasapoti, twayathamini? Wateni niwaambie kitu kimoja muwe tuelewane.
Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yub'athu ala ma mata alayhi. Mtu atakufa kwa hali wewe waishi hali yako, yani taalluqul qalbi. Bal kumekuja baadhi ya athari, lau mtu atakufa na yeye ameshika sitara za Alkaba, ile nguo ya Alkaba, hatofufuliwa ila kwa kile alokuwa moyoni akikipenda. Pengine ni bahati mbaya umekwenda Maka wewe, watu washika Alkaba na wewe ukashika, lakini je, taadhimak li sha'airillah, kule kutukuza kwako kwa tangafu za Mwenyezi Mungu, na taadhiman, na kutukuza kwako kwa mambo ambayo kwamba hakarahu Allah, Mungu ameyakataza. Kuna watu hivyo kuna baadhi ya watu huhirimia haswa kwa umra, kisha akasema mara hii nyuya itanipita, na yeye yuko umra, yeye yuko umra. Kuna mtu ana mgonjwa hospitali, kwambia mara hii ni umra nyuya itanipita bwana, na mgonjwa sitopata kwenda kokote. Yani asikitika yeye kuwa anakosa mabaya, ahuzunika kuwa yeye akosa machafu, akosa raha kwa kuwa yeye hatoatendi maasiya. Badala kusema alhamdulillah, mara hii nimepata sababu na mimi angalau Mwenyezi Mungu ameniafu kutoatendi jambo ambalo kwamba halimridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hal qalbia, ndio pale tukaambiwa wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema na mtu alokaa msikitini. Mtu moyo wake uko msikitini. Waweza kuwa wewe uko msikitini, na ndio ule mwanachuoni akasema ruba rajulin fi suq wa qalbuhu fil masjid aula min rajulin fil masjid wa qalbuhu fi suq. Henda mtu uko sokoni, henda mtu uko kazini, henda mtu uko barabarani, lakini kawa moyo wake wachomeka, moyo wake wahuzunika, moyo wake waungulika. Leo hutuba nimeikosa, leo darasa nimelikosa, leo juma limenipita. Ikawa henda akawa huyu ni bora kuliko ule aloko msikitini akasema leo saa hizi kuna nini bwana, imekuja siku mbaya, siku ya Ijumaa, wakati wa Ijumaa sitoweza kwenda bwana, kuna Ijumaa bwana, utakwendaje bwana? Yaani yeye yuenda Ijumaa na huku ana huzuni na huku ana masikitiko, kuna shughuli ameikosa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita Disemba ilikuja Ramadhani, ikawa Disemba imekuja wakati mbaya. Sikia? Yaani yeye badala Muislamu kusherekea kwamba kuna Ramadhani, yeye wahuzunika kuna Disemba ameikosa. Nitasherekeaje Disemba mimi mara nne mimi niko kwenye Ramadhani? Nitapatapi yale mapochopocho yale rusha roho zinazofanyika Disemba na iko ndani ya Ramadhani? Sasa umeona hali wewe waishi kwa hali gani? Ma hiya alhalatu allati anta taishu fiha, wewe waishi kwa hali gani? Wapenda nini? Moyo wako wavutiwa na mambo gani? Moyo wako wafurahikia mambo gani? Moyo wako wahuzunikiwa na mambo gani? Kwa hiyo sisi Waislamu kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Madina alikuta Waislamu wakisherekea Idi. Siku na siku mbili wana siku zao za sherehe, ziite utakavyo, kuna siku mbili hizo husherekea. Kabla ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadhani lyaumani, hizi siku mbili ni siku gani hizi? Wakamwambia, ya Rasulullah, hizi ni siku sisi tulikuwa tukisherekea kuanzia jahilia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakad abdalakumullahu, Mungu amewabadilishia. Na siku zote ukiambiwa bwana shika hii mbadali ya ile, kwamba ile si haifai tena, huwezi kuambiwa bwana nina shilingi 100 yangu imenipotea, basi shika hii badala ya ile iliyopotea. Unaona, na ile naitaka. Wewe tumekupa hii badala ya ile, kama itaka ile nipe mwenyewe hii. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku bora zaidi kuliko ile siku ambayo kwamba nyinyi mlikuwa mwazisherekea hizo siku, nao siku zenyewe ni Eidul Fitri na Eidul Adha. Tukapewa Eidul Fitri na tukapewa Eidul Adha ili tuweze tusherekee katika siku kama hizo. Lakini tuangalie Waislamu, je, hizi siku mbili twazielewa? Twazifahamu? Twazitambua? Twazitukuza? Twajikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili? Kwa maana sherehe yoyote itakayokuwa haitomridhi Mwenyezi Mungu haifai kuitwa sherehe. Furaha yoyote itakayokuwa haitokuweka karibu na Mwenyezi Mungu haifai kuitwa furaha. Kama huzni yoyote ambayo kwamba huzni kama ile haitakiwi katika sharia, hufai kuhuzunika. Hufai kuhuzunika wewe kwa kukosa maasi. Bal baadhi ya wanazuoni akwambia kuhuzunika kwa ajili ya kutoa tendi maasi, ashaddu maasi min alhudhuri, ni mabaya kuliko kuhudhuria kwenyewe. Kwa sababu ni nani wewe alokuwa pata ufiki mpaka akakuhifadhi usihudhurie? Kama wamlaumu Mungu, kwa nini Mungu nimekukosea nini mimi mpaka usinifanye na mimi nikenda nikahudhuria lele mama baikoko sijui ndo manake tutaitewa waimbaji. Pengine kuna waimbaji tutakuetewa. Kwa mimi niliwahi kuzungumza, watu hufurahi kwa sababu mbili. Ima litaslia, hawana matatizo wataka kuipumbaza. Watu hufurahi kwa sababu ngapi? Hizi sababu mbili ndo za msingi za watu kufurahi. Ukiona wale Waarabu sijui wameweka sherehe sijui vile wenye wataka kuipumbaza, hana matatizo. Mafuta rahisi, maji hutoka majumbani, taa hazizimi, matibabu tele. Siko katika kwamba zile sherehe zenyewe zafaa au hazifai, lakini niko katika kukwambia sababu ya watu kufanya nini? Kusherehekea ni hizi. Ima litaslia, kuipumbaza, au watu washerehekea kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna furaha leo, tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, neema. Alhamdulillah. Tulikuwa hatuna maji, sasa tuna maji. Tulikuwa hatuna mahospitali, sasa tuna mahospitali. Tulikuwa hatuna barabara, alhamdulillah tuna barabara. Tulikuwa hatuna viongozi, alhamdulillah sasa tuna viongozi. Sisi haya mawili tuko nayo. Jiambie wewe, wajua ile sherehe twenda kuisapoti ni sisi. Sisi saa nyingine huilaumu serikali, lakini makosa si serikali. Makosa ni nani? Ni sisi. Lau kila mtu akamsusia yule kiongozi ambaye kwake, kila jimbo likasusia kiongozi ambaye kwamba haleti yale ambayo kwamba yatakiwa kuleta, ana mkutano wake ende peke yake, hatuji. Ana mwimbaji akaimbe na yeye, hatuji. Lazima watatia akili. Lakini sisi tuketizia kama kondoo, tukisuta upande unu twendeni, tukisuta upande unu poleni, lakini ndio ukweli. Poleni, lakini ndio ukweli. Lakini lau akapiga mbiu, sijui gari kapita, kutakuwa na nini, sijui wapi, nende pweke. Sisi hatuna shida ya waimbaji, sisi tuna shida, twahitaji maji, twahitaji matibabu, twahitaji barabara, twahitaji elimu, twahitaji kadhaa, twahitaji kadhaa, umeme, twahitaji maisha bora, sio bora maisha. Umeme umepanda, hata hukupanda umepazwa. Hakuna anayozungumza, hakuna anayoyaeleza, hakuna anayoyatangaza, hakuna anayoyataradhilia. Sisi hayo ndo tuwahitaji yao. Hatuna shida ya kusikia mwimbaji wala kumuona mwimbaji wala kuletewa mwimbaji. Sisi hapa hatuna shida ya tarabu, hatuna shida ya disco, hatuna shida ya dansa, sisi shida yetu ni maisha yako juu, tunataka yateremshiwe, usituletee yoyote. Lakini alijua kwamba sisi, wewe usifanye maendeleo yote, wewe muhimu maendeleo ya hawa, ete maondoleo, waondoe kwenye, waambie ndoni bwana, angalau mjivinjare, mtoe dukuduku.
Baada ya lile disco ndio taa zitozima, ndio barabara mashimo yamezibika, ndio mahospitali kumekuja vifaa, facilities zimepatikana, maji ndio yatatoka. Maana hata pipe uzioni kutimbwa, tukwambia tu bana maji ya umeona angalau mifereji ikiwa itatoka. Mwaka wa 90 huu mimi niko Mombasa, sijajaliwa kuona maji ya mfereji, huyasikia tu. Mai yaitwao ya mfereji, yani mai ya serikali, sijui hii shirika la water supply hapa Mombasa haliko na hali, wajua viongozi ilikuwa waambie jamanini, sisi wananchi wangu Mombasa walipa ushuru, ushuru ule ndo walipao wafanyikazi wa water supply. Kwa nini wasisambaze maji kwa mji wa Mombasa? Kwa hiyo ikiwa ikatwe ile percentage ya water supply, kwa sababu hatupati mita gani hapa kuna maji ya mifereji? Manake kila mahala ukipita kuna nini? Mbona umeogopa kusema? Au kwangu tu mitaa yenu hakuna zisima? Tena si mitaa, kila nyumba ina nani? Mbona hucha? Hakuna kwenu? Kila nyumba hapa Mombasa ina nini? Zile zisima za nini? Sasa je, Mwenyezi Mungu kul inasbaha maukum ghauran faman yatikum bima'in ma'in. Si tushukuru Mwenyezi Mungu tena henda kumfanyia maasi, hana haya maji ya chumvi yatokao yakizama tutamfanyia bidi sasa tuweke sisi pipe mpaka baharini. Angalau tumshukuru Mwenyezi Mungu sihaba kwa hama ya chumvi ya Rabbi. Lakini sisi ukorofi wetu Mungu ametujalia tukifukua zisima tupata mai, kisha tuenda tena tukamwasi. Hivi kuna watu tayari hii nyuu yao washapanga, washanunua nguo, washapanga plani, washaagizia cha kuagizia nini, tunaenda kujivinjari. Wewe una neema gani ambayo kwamba Mungu amekupatisha leo wataka kwenda kumshukuru? Basi mshukuru kwa mazuri. Au huyo kiongozi akuletea mwimbaji amekufanyia lipi lilokuwa zuri? Kwa nini senti zile asikuletee maji hapo, asikusahilishie mataa zisizime? Tena haswa hii idara ya water supply, mimi nashangaa. Sisi hutoa mafuta hapa Mombasa mpaka Kisumu, na Kisumu iko juu, kwa wasojua Kisumu iko juu. Kisumu kuna bwawa la maji lile ziwa laitwa Lake Victoria. Kwa nini wasitilie pipe ikatoa maji kule mpaka huku? Sisi upeka mafuta mpaka Uganda, kule juu, huku nkushuka. Wasitoe pipe tu moja ikaya mpaka kwetu coast. Mai yale yale ya Victoria ndo yanawafaa Ethiopia, ndo inawafaa Sudani, ndo inawafaa wa Masri. Sisi hatuna manufaa nayo. Hawana akili kweli wa? Nyaka na nyaka Victoria ile hawajaifikiria Mkenya anufaike nayo vipi. Ni moyo hata Kisumu wenyewe kuna shida ya mai. Subhanallah. Sijui hawa viongozi utauliwa kwa mikakati gani. Hela sisi wakuwa na shida na mai Kenya ini kungojea mivua Victoria ile jai litele lile. Subhanallah. Kwa hiyo sisi Waislamu ndugu zangu, unapofanya jambo lolote tukua kaida, ujue wewe wategemea na lile ulifanyalo. Likiwa lile ulifanyalo walifanya ni kwa mujibu wa dini, ni kwamba wewe tantami ila din. Ukiwa wewe walifanya lile kwa ajili ya ukabila, tantami ila alqabila, na wewe wajinasibisha na ile kabila. Tujiulize, hii ni New Year, ni upande wetu wa Waislamu au ni upande mwingine? Kila mmoja anajibu, sitaki jibu. Hii ni New Year, ina mafungamano gani na dini yetu ya Kiislamu? Ina alaka gani na dini yetu ya Kiislamu? Relationship ya hii New Year na Uislamu ni katika jambo gani? Nielezee hata jambo moja tu kwa ufupi, nijue angalau. Sasa ujue wewe hili kwao wao washerekea ni kwamba ni mwaka katika miaka ya dini yao, Na wewe wausherekea mwaka katika miaka ya dini yao, na wewe umejitegemeza na wao bila wewe kuelewa, bila wewe kujua, na sikuwa hujui na kuwa si huelewi, wajifanya. Wajua kuna watu, kuna aina mbili. Kuna yule mtu hajui, kuna na mtu hujifanya hajui. Na ndio wingi sisi Waislamu. Alikuwa sijui. Hivi utanambia New Year alikuwa hujui kwamba si yetu sisi Waislamu hii Happy New Year? Kuna wengine na wao kwambia mbona Waarabu? Yahi, hakuna dini ilikuja ikatwambia pima Waarabu. Hakuna dini hiyo. Au pima kifanywacho Arabuni. Ha? Sisi tumeambiwa kitabu Allah wa sunnata Rasulillah. Ni kitu cha kupimwa Qur'ani au hadithi za nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu watie wenyewe nchi za Kiarabu. Si kila lifanywa nchi za Kiarabu la kubalika. Lakini wanazuoni wa Arabuni, wanazuoni wa Arabuni huneneshwa, hawaneni. Wale wanazuoni wa Arabuni huneneshwa. Yani ona kama leo mimi hii khutba ni yangu mimi. Arabuni hutoi khutba yako wewe, utaletewa. Hutonena, yani kama kasuku wale. Kama kasuku. Siku moja niwape kisa cha kuchekesha. Kuna kasuku siku moja alikuwa amelelewa kwenye nyumba. Basi sasa ule mwenye ile nyumba amekuwa saa zote akisema, wewe ukienda mahala fulani wewe, hey, chunga baba usije ukashikwa makalio. Hey, hatari hapo. Hey, sijui hivi sijui hivi. Sasa ule kasuku kila siku usikiliza. Sasa siku hiyo mwenye kasuku akawa yuwasafiri muda mrefu sana. Akaona afadhali nimtukue ule kasuku. Sasa alipofika, wajua kuna watu huja akakupokea mzigo, si wenyewe ukisimama stage hapo, mama atakubebewa wenye matukutuku wenye nini, unataka mzigo eh. Sasa ule mtu akamwambia bwana mshike vizuri ukasuku. Sasa kumpelekea mikono ule kasuku akazunguka akamgusa makalio. Ule kasuku akasema tushafika mji fulani. Kwa sababu yeye amelizo. Sasa kuna na watu husemeshwa hata kama si la sawa, hata kama kuna mambo yastahiki kutanabahisha. Mimi nakupa challenge, wewe angalia hivi sasa ni wachache watakataza nchi za Kiarabu kuhusiana na mambo yatakayokufanyika ndani ya New Year. Kwa nini? Subutu. Kataza tutakalo sisi, usikataze utakalo wewe. Ndio pale mimi nikasema tushukuruni jamanini sisi serikali zetu baadhi ya mambo alhamdulillah tuna uhuru. Mashehe tuweza kukataza lolote maadamu lapingana na dini. Alhamdulillah hatuingiliwi. Wewe usiwaingilie wao tu. Lakini maadamu ni jambo la pingana na dini, toboa wewe, elezea wewe. Lakini kuna watu miskini hawawezi kukataza, miskini waumia, na ukikataza utakwenda kupelekwa mahala pa kukatazwa. Nasallallahu salama wal afia. Lakini yatakwisha karibu. Waswahili kuambia kiza kila kikizidi ujue alfajiri imekurubia. Kila wewe ukisikia nyumba kuna janaeza kilio kimezidi, yua maiti ufanya nini? Utoka. Karibu sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo si dogo la Waislamu kusherehekea New Year. Tusiliangalie tu kwa kuna nini, kwani ndo nini. Hivi mimi nikienda zangu Leta House siku ile usiku na nikakusanyika na watu, kuna ubaya gani? Nimekwenda niko kwenye gari nikaifungia. Kuna nini? Sikiliza. Wakati kuna jambo la Kiislamu, jambo ni shaira la Uislamu, wakati wewe utakapokuwa utalisapoti, utasimama, utakuwepo, waingia ni katika wale wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Halina tafsiri nyingine. Na wakati wewe kuna jambo ambalo kwamba ni dhidi ya sha'air alislam, ni kinyume na zile tangafu za Kiislamu, Uislamu hautambui na walolieka hawakuweka kwa misingi mema. Tuelewe kitu kimoja, si kila upande mwingine uso kwa Waislamu hatufai mambo yao. La, kuna mambo ni shaira katika mambo yao, kuna mambo ni tangafu. Mathalan, hatukukatazwa sisi kuna mgonjwa si Muislamu uende ukamtizame au msimamie matibabu, hatujakatazwa.
Kuna mtu ana harusi ukampongeza na mpaka ukampa zawadi kwa ajili ya ile harusi ya mwanawe, si Muislamu, hatukukatazwa. Kuulizana hali na jirani yako ambao si Muislamu, hatukukatazwa. Umeweka kisima cha maji, wanakuja wasokuwa Waislamu kuja kuteka, hatukukatazwa. Lakini mambo yakifungamana na itikadi za kidini, tahadhari. Ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu katika baadhi yaliyopokewa asema, mwenye kuuza bitikhi katika shaira isokuwa ya Kiislamu. Wajua haya mambo yafanyikao si ya Kiislamu. Wewe ukenda mbele mbele ndio utakwenda kuuza sijui kachiri, sijui utakwenda kuuza skirimu, wale wajipelekao Leta House wale. Fakaannama baa khinziran, ni kama alouza khinziri. Kwa sababu kwenda kuuza kitu sehemu ya maasi, sehemu kuna fanywa mambo hayafai, ni kama kuuza pombe au kuuza nguruwe. Tuangalie sisi Waislamu. Si Waislamu muhimu ni senti tu zitaingia. Yo Mkunguni kule kwetu amu, manake Mkunguni kukiwa na hafla za kidini ni Mkunguni, kukiwa na hafla za kidunia ni Mkunguni. Mkunguni ule ule ushuhudia kuna siku malaika wa kuandika thawabu la kona, manake hakuketiki, hakuna jema hata moya. Na kuna siku nyingine malaika wa madhambi hukimbia, manake walioko pale ni mawaidha, ni kupeana maneno mazuri. Lakini hapa Leta House ananiambia, ulisikia lini au kuna mkutano wa mawaidha Leta House? Pale kile yafanyikao hayafai. Kila ukilisikia kuna jambo walikwa la pale, kimbia wewe. Sijasema kwenda Leta House mathalan hakuna shughuli yoyote, hakuna munkari wowote, na sidhani kama hakuna munkari wowote. Lakini pengine kuna siku nyingine weza kwenda ikawa utakwenda kuna upepo, hakuna mambo ya munkar, hakuna watu kutembea ndivyo sivyo. Lakini hela kwa siku huu ule usiku wa Nyuya, nani atanambia hakuna munkar? Sijenda, lakini wenyewe wametuelezea. Maana mimi huwaulizia, hatuambie huko Leta House, ustadhi huko hakutambuani. Kwanza gari pale uliopo ni hapo hapo mpaka mizinga ilie. Lakini ustadhi, si uko kwenye gari? Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sikiza hii hadithi, alisema yaghzul jaishu al-Kaabata, kuna jeshi litatoka kuja kuipiga al-Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa, kuna sehemu hiyo wakiwa, yukhsafu awwaluhum wa akhiruhum, watazamishwa wote, yani wote Mwenyezi Mungu atawadondomeza. Sayyidatuna Aisha akamwambia Rasulullah, kuna watoto wadogo, kuna wanawake miskini hata hawajui, kuna wengine wafanya biashara hata walikuwa hawaelewi kuna what is going on, kwaendelea nini, hawajui. Hakuna enda Leta House hajui, hakuna atakaye kwenda kusherekea New Year Leta House au kule kwingine kwaitwaje kule Bamburi Pirates. Hey. Mungu asije akamtoa papa, manake atakula nyama. Kwanza watakaokufa kwa ajili ya kumkimbia wapapa vingi zaidi atakula na wapapa atakula mmoja tu, lakini watu watakavokanyagana baba. Hey. Ya Rabbi stara. Akhi, hebu tumuogopeni na Mungu. Hela wewe mtu ambiwe nasallallahu salamata alafia, umekufa kwenye zaza lile. Kisha shekhe taka uzungumze kidogo. Hela ni azungumze nini mtu amekufa kule siku ya New Year amekufa katikati ya wewe Muislamu, tuzungumzeni. Ilo baki nkutukuliwa mfano tuna sallallahu salamata alafia. Jamani, ni tahadharini, angalia mwendani wenu. Mkondo kufa wapi huyu? Meipeka mwenyewe kule. Au siku ya New Year Mungu ameandika hakuna kufa. Kutokee tu pombo, hata si papa, lepezi tu watu walione pombo. Kuna cha kubaki tena hapo? Ni kukanyagana mtu ndio yauma yafirul mar'u min akhihi. Watu watapigana simu baadaye, mke wangu kwa wanijua sasa. Kila mmoja rabi rabi nafsi. Hatari jamani, hatari kubwa. Sasa kule kuwa wewe umekwenda ukajichanganya na shughuli ambayo kwamba haihusiani na wewe, na ni shughuli yenyewe imewekwa ni kwa malengo ya dini, ujue tantami ile wewe ushajinasibisha na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mumtahina atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquna ilayhim bilmawadda. Kila anayenipinga mimi, kila anayenikataa mimi, musimchukue huyo ni wali, yani ni rafiki wa karibu. Tulquna ilayhim bilmawadda. Nini maana tulquna ilayhim bilmawadda? Yani mwawasapoti kwa mapenzi, mwawapromoti kwa mapenzi. Bal katika Mwenyezi Mungu alipoisifu waja wema akasema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi, wakasema la yashhaduna zura, manake hawahudhurii kwenye sherehe zisokuwa zao Waislamu. Wa idha marru billaghwi marru kirama, akipita hataki kujua, hebu simama, kuna nini? Marru kirama, hupita tu, ni ndia, lakini hupita haila. Kuna mtu atapita Let House, Let House ndia ile, na Mungu amejalia Pirates iko ndani huko ile, sio wewe pita Bamburi ile barabarani ukasema ngoja tu hebu ingia hapo ndani tukaangalia. Wewe sio katika wale walladhina la yashhaduna zura, umejipeleka mwenyewe. Sasa tutabaki hukumu ustadh, sisi watu tufanya kazi county, mimi nafanya county, nimepelekwa pale. Kwani we county ulizaliwa huko, si ulijipeleka mwenyewe? Ulikuwa hujui kazi zake zitakuwa kazi gani? La tubarir, usijistete, umejipeleka mwenyewe. Poleni wako hapa, mashallah, khamsa salawati huja kuswali hapa, lakini umejipeleka mwenyewe. Wajua kazi hii kuna siku mimi nitapelekwa nkalinde baa, siku hii kazi hii nitapelekwa nkalinde ni hayo, kalinde Pirates kule, leo kuna disco ukasimamia usalama, leo sijui kuna mwimbaji fulani. Jitoe kwenye kitengo hicho, ambie bwana, mimi kwa dini yangu la haikubali mambo hayo, niekeni kwenye kitengo kingine, nipeni lori la taka nkamwae. Huku miskini kazi ya taka kazi duni. Ulaya si rahisi kumwona mtu ampata kazi ya taka baba. Hakuna kazi yenye pesa kama taka. Kwa nini? Kwa sababu wale maisha yao ni duni, yani kwa ile wapambana na uchafu uchafu waishi, health yao yaathirika haraka. Sasa upewa mshahara mkubwa ili angalau akiritaya akiata kazi ana, lakini huku wewe utapambana na taka na mshahara pia, pengine utasikia miezi mitatu hajalipwa. Subhanallah. Angalia wendani wetu, kila zile kazi ambayo kwamba ni hatari kwa maisha zina mshahara. Wale wafanyao kazi katika mafuta miezi mitatu watafanya kazi miezi mitatu lazima akafanya nini? Lazima miezi mitatu holiday akapumzike. Hapa fanya kazi petrol station wewe kila siku usiku mchana na mshahara mdogo. Yoyote anaofanya kazi ya mafuta, sharia yao miezi mitatu fanya kazi, 300 pumzike, miezi mitatu kazi na mshahara mkubwa. Kwa sababu gani? Kazi ambayo kwamba ina hatari kwa afya. Lakini tuangalie na kazi yenye hatari katika dini. Sisi Waislamu kwanza tuangalie kazi hii haina hatari katika dini. Lakini sisi la tujipokelea tu, mwambia bwana, hii hot cake hii. Angalia, utapelekwa mahala ambako huwezi kupakana, hapa mpabaya, hapa ni paovu, hapa ni haramu. Sema, bwana, utaangalia dini? Hatuangalii dini bwana, sisi huangalia kazi. He, jamanini, haya ni mambo makosa. Kitu cha kwanza chafaa kuangaliwa ni dini. Dini yako yasema nini? Kwa hiyo tuangalie hizi sherehe ziliwekwa, malengo yake ni nini? Ni kukurubisha wewe Muislamu na Mola wako, au kuweka mbali na dini yako? Ndugu jamanini, si kila mambo yanayofanywa na wasokuwa Waislamu twafaa kuyaiga, kwa sababu wao si viongozi kwetu sisi. Wao baadhi yao hata murua hawana na ni viongozi, lakini nini? Hawajali wao. Sisi kwetu sisi haifai. Sisi kwetu sisi kitu cha kwanza ni dini. Wewe utamkuta kiongozi ambaye kwamba hana, si Muislamu, Asimama akajitangaza kwamba mimi I'm proud to be a gay, najifakhiri kwamba mimi ni mtu mwanamume ambaye kwamba apenda matezo ya wanaume kwa wanaume. Angalia ule waziri alopita alikijitangaza wa Uingereza kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba ni katika hawa LGBTQ. Wa Utaliani naye pia akajitangaza. Tena haitangazi fi manasa, kwenye shughuli zao, na mtu akajitangaza. Kwao hakuna chochote. Kwetu katika Uislamu wewe huwezi kusema tu mimi bwana navuta bangi, hakuna atakayekuja kusikiliza khutba. Wewe nena tu bose, mimi siwezi kutoa khutba mpaka nzitie. Hakuna atakayekuya. Bangi hiyo. Hamtu asema yeye khanithi, hakuna neno. Ule waziri mwingine wa Britania, mke wake siku hiyo wamefanywa hafla ya kuagwa, mke wake sasa yuelezea, nimeishi na mume wangu aniheshimu, ingawa mimi hawa watoto nilionao wote si wake yeye, nilimzalia, wa kwanza nilizini na nani, akataja watoto watano, kila mmoja na mume wake na mkewe, mumewe. Yaani kwetu sasa hao ndo watu wa nyuya, wewe utaenda kuwafuata. Wewe tukuite vipi sasa na wewe? Hata nakumbuka kiswa, kijana mmoja hapo Uingereza alikuwa akisoma skuli, akapambana na msichana akampenda. Akamwambia babake, babake akamwambia nataka kumuona yule msichana. Akamuona, akamwambia, akamuuliza yule msichana, wewe mtoto wa nani? Akamwambia mimi mamangu fulani. Akamwambia yule mwanae, mwanangu usimuoe huyo, mimi niliwahi kumuoa mamake. Akapambana na wa pili, hivyo hivyo, akapambana na watatu. Ule akaona huu baba, akaenda kumwambia mamake. Umwambie mama, usimwambie mamako. Siku hiyo akamwambia mama, wajua habari? Mimi sitooa. Kwa nini? Kila msichana nimpatae baba unaambia aliwahi kumuoa mamake na sikwambia wewe. Akamwambia angalia, muoe mtakae, si mpaka wewe ndiye babake. Yeye pia hajui. Si yeye kwambia mimi alioa lakini mamako hajui, na mimi nilimzalia na yeye hajui kama wewe si mwanawe. Ha? Subhanallah. Vitu tofauti. Mmoja asema alikwenda Faransa, akamwona jamaa barobaro kwenye amesimama kwenye bridge ataka kuirusha. Akamuuliza, una nini wewe, mbona time kama hii usiku kama unataka kujirusha? Akamwambia bwana, maisha hayaishiki tena. Mimi na msichana wangu twapendana siku zote, babangu amemchukua yeye, baba amenikili na anajua baba, na mimi nimemwambia. Akasema huyo anifaa mimi, hakufai wewe. Sasa mimi afadhali nijiue mimi. Akamwambia kwa nini afadhali ujiue? Kwa sababu mimi ni mafikra mbili, ima nijiue au nimuue babangu. Ona? Angalia Uislamu, baba kitu cha kwanza anachofikiria akiwa na watoto mabarobaro, fikiria kufanya nini? Kuwaozesha. Tena hata yuko tayari auze kama ana gari, kama ana kibanda, lakini watoto wake wafanye nini? Waoe. Lakini watu wengine wao la khalaqa lahum. Mtoto wa kisichana cha mwanangu mtakitukua mimi. La haula wala quwa. Sasa wewe utaona kuigiza ufurahi na watu kama hao. Wewe una akili wewe kweli tukuite una akili? Wewe una uswa unaye unayemfuata? Laqad kana lakum fi rasulillahi. Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi mwatakiwa muigize chochote kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hii sherehe uifanya wewe ina faida gani? Ilifanywa kwa mfano gani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ina mafungamano gani na dini yako? Ina tanakudhati yatanguana nini na dini yako? Kwanza katika Uislamu haifai sherehe, hata kama ni kukaa kuelezewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukae hisin bisi, tutu kwa ufu, tutangamane. Jamani, nifahamu ni Kiswahili. Kuna kukusanyikana wanawake na wanaume, kuna kutangamana wanawake. Hivi vitu viwili tofauti. Kukusanyikana ni kwamba wanawake fi shiqin, wanawake wako na sehemu yao na wanaume wako na sehemu. Hii haitwi ikhtilat, hii yaitwa ijtimaa. Wanawake walikuweko na wanaume. Yani mwanamume akiingia tu akiona mashuga atakwenda upande ule.
Shati hilo janaume nalo liwe haliko sawa. Mwanamke akiingia tu akaona kanzu na kofia, atakuya upande unu, labda hilo janaike hilo nalo pia haliko sawa. Kwa hiyo hii haikukatazwa katika sharia, wanawake kiupande wao na wanaume. Hebu niambieni hizi sherehe zinazofanyika, hata sherehe zikipewa jina la dini, ikiwa itakuwa mfumo ni hunu, ima wanawake kuhudhuria na malipstick sijui nyuso wazi na lipstick, haifai. Hata kama wataka kuwasomesha Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani na tafsiri ya darasa, lakini la, wakiwa upande wao wao huniona, pengine mimi siwaoni, haina tatizo, lakini na mimi nawaona wanawake nyuso wazi, wamefungua, wamepamba malipstick, wametia wanda, haifai. La, ya tatu, ya pili ni ikhtilat, hisin bisi, hapa mke hapa mume, hapa mke hapa mume, kama yanayofanyika haya hayafai, licha kwa kuwanyanyuya. Hata lao yangepewa jina la musabaka wa Qur'ani hayafai, licha kuwanyanyuya. Hata kama ni kwenda kufasiriwa Qur'ani hayafai. Hatuambieni wale wanavyokwenda. Kwa hiyo haya hayatokamani na sisi, haya hayakuwekwa na viongozi ambao kwamba wajua kima cha dini, kima cha murua, kima cha mwanamume, kima cha mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, nyinyi mutafuata menendo ya wale walioko walikuwa kabla yenu nyinyi, mipangilio, furaha, kusherekea ya watu waliokuwa kabla yetu sisi, shibran bishibrin, yani shubiri kwa shubiri, wadhiraa bidhiraa, hii ndio shubiri. Yani wakifanya jambo saizi nanyi mtafanya vile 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 vile, wavaavyo ndivyo tutakavyovaa sisi, wajiitavyo ndivyo tutakavyokujiita sisi, wanavokata nyele ndivyo tutakata sisi, wanavopaka sijui ndivyo tutapaka sisi, wanavonyoa ndivyo tutakavonyoa, wanavojichora matatu ndivyo sisi Waislamu. Shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, hatta law dakhalu, hata lau mmoja wao akiingia kwenye shimo la yuru, hujra dhabbin lattaba'tumuhum, na nyinyi mtawafuata vile vile. Hao waliingia hapa bwana, walipita hapa, walikwenda hapa, walifanya hivi. Qulna al yahudu wan nasara, hao ambao sisi tutawafuata ni Mayahudi na Manasara. Qala faman, nani wengine? Na tuangalie leo Waislamu, nani apendao kuvaa kama Muislamu? Wewe angalia hizi matatu tu. Umeona matatu gani imeandikwa picha ya shekhe? Siko katika masala ya picha, lakini tunga kuonesha hii matatu hii imekaa kidini dini. Hii matatu hii angalau imekaa kidini dini. Matatu utakuta ima ya yani matatu ambao haiyambo, pengine imewekwa mtezaji wa Kiislamu, pengine mtezaji wa mpira, pengine haiyambo. Lakini zote wezi angalia. Wewe kishe watu man la khalaqa lahum, huna yambo moya. Lau ukamwambia yule mwenye matatu, bwana nataka nikuombe Mungu inshallah ukifa ufufuliwe na huyo ulimwandika kwenye au usiniombe hayo. Sasa kwa nini umemwandika eh? Nilieleza siku moja, niliona wazee wawili, mmoja asapoti Manchester, mmoja asapoti, bila shaka ukitaka Manchester wewe mke wake mke mwenza ni Arsenal. Mimi siko huku siko huku, lakini nataka kuwapa hichi kiswa. Wazee tena hao watu wazima, sitotaya kina nani, watu wazima. Bala kuna nini jamani? Mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema bwana huyu hasidi. Sikia, huyu hasidi nini? Humwapiza player wetu aumie. Player wenu nani? Rooney. On player wao. Huyu naye akajibu, na yeye pia amemwapiza player wenu. Na wewe player wenu nani? Henry. Ha, sasa huyu ana player wake na huyu ana player. Kamwambia jamanini, mimi siwezi kuwasuluhisha, maanake najua kila mmoja, lakini ninaloweza nitaombea Mungu inshallah, wewe ukifa ufufuliwe na Manchester na wewe ukifa ufufuliwe na wao, usituapize. Sasa mbona mmejipeleka nyinyi? Mwataka muwapende na hamtaki mfufuliwe? Kama sasa wewe unataka kufufuliwa na nani? Sayyidina Abubakar. Basi mpende Abubakar, wewe mpenda Rooney kisha unataka kufufuliwa na Sayyidina Abubakar. Hela hakuna Mungu huyo. Wewe uishi wampenda Sayyidina, wampenda Rooney kisha Mungu akufufue na Sayyidina Abubakar, hakuna Mungu huyo. Mpende Sayyidina Abubakar, Mungu atakufufua naye.
Mpende Sayyidina Umar, Mungu atakufufua naye. Mpende Sayyidina Uthmani, Mungu atakufufua naye. Mpende Sayyidina Ali. Lakini wewe hao hata kuwayua huwayui, hawa wengine ndio wayua. Sasa wewe wataka sherehe za ukialika musabaka Qur'ani, wallahi Waislamu hawai. Lakini wewe nenda huko kuna watu hapa shatia nia watakwenda. Tahadhari, wamuudhi Mungu. Hayatuhusu be wala te, si yetu, tujiepushe nayo, tujikenge nayo. Hebu tuweni na ghera jamanini na dini yetu. Kwa nini hatukwenda? Kwa sababu si yetu. Basi kila lisokuwa letu, hebu jamanini Waislamu, kwenye dini yetu ya tele. Wewe watakalipi kwenye dini yako ambalo hakuna? Hebu jalia siku hiyo juu yao, wewe kaa na familia yako, muzungumze, mule vizuri, hakuna makosa. Lakini msioneshe kwamba na sisi leo pia twasherehekea nyumbani. Ile kuiadhimisha ile siku haifai kwa ajili ni kuwasapoti wao. Ile kuiadhimisha ile siku haifai kwa ajili ni kuwasapoti wao. Angalia, sisi tumekatazwa kufunga Jumamosi peke yake. Kwa nini? Kufunga ni ibada, si ibada? Jamani, ni kufunga ni ibada, si ibada? Lakini tumekatazwa Jumamosi peke yake kwa sababu kuna wasabato, tutakuwa tumewasapoti katika ibada yao. Hey, hii ibada Kwa nini utakuwa umewasapoti wasabato katika ibada yao? Sifunge. Mayahudi wao ndio siku yao hiyo, basi wewe sifunge hiyo siku peke yake. Ima funga na Ijumaa au funga na Jumaa pili. Hiyo ni ibada. Wewe utakwenda unaambia nyuu yao utakwenda kusherekea kwa lipi, kwa lengo lipi? Na yoyote atakayemruhusu na mkewe akenda, jua hoyo duyuthi number 1. Jamani, uume sikuzalisha, uume ni ghera. Kuwa na ghera na mkeo, kuwa na ghera na binti yako, kuwa na ghera mwanao wa kiume. Wenda wapi leo? Ah, basi nenda nini na marafiki zangu. La, huu si usiku wa kwenda na marafiki zako. Waite marafiki zako mukae hapa. Kwani usiku mmoja wewe utakosa nini? Ati ikifika saa 6 kuzimwe taa, si yufanyika nini baada hapo kuzimwa taa? Subhanallah, subhanallah, hatari. Kwanza ulimwengu huu haitakiwi hata watu wakusanyike kusanyike namna hii. Hizo corona pia unajua haziesha, ziko kwa mbalimbali, ngami siamini, lakini wenyewe wasema ile corona bado iko, ziko athari athari. Hanendani huko. Menda mkapambana na maradhi kisha msombe ustad, tuombeni Mungu mtihani majanga mmeyataka wenyewe. Tutieni akili ndugu zangu. Tuateni mambo yasiotuhusu. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Kiama hoga ya, kiama kiko karibu. Kwani usiposherehekea siku hiyo utakosa nini? Utakosa nini kwa Mungu wako? Alama za kuonesha kiama katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakisimami kiama ila kutakithiri mauti mawili makubwa. Na yamekuya. Mauti ya kwanza corona iliua kweli kweli. Mauti ya pili haya twayaona ndugu zetu Gaza, namna wanavyouawa. Wewe basi huwezi kukosa angalau ukasema kwa ajili tu ya wale ndugu zetu wanavyodhulumiwa sitosherekea. Basi tu angalia useme mimi kwa ajili ya wale ndugu zetu. Angalia ndugu zetu wanavyouawa. Wanauawa dhulman wa udwana, hawana sababu. Anayeuawa hajui kwa nini ameuawa, afika kwa Mungu, ya Rabbi, mimi hata sijui kwa nini nimeuawa. Na wanaoua pia hawajui, wanapelekwa tu, nyinyi ueni, tumeni tu mabomu. Basi sisi hatuna hisia. Kanga siku hiyo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa walioko kwenye maasi ya Rabbi wajalie watubu, na wale wanaodhulumiwa ya Rabbi waokoe, na wale wanaosimama katika kudhulumu ya Rabbi waangamize. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Hapa baada ya swala kuna janaiza ya mwanamke